Mwananchi, polisi wanne kotini tuhuma za uporaji boda boda. Yeah?
Yeah.
Polisi wanne kotini tuhuma za uporaji boda boda Moshi.
Makubwa.
Yaani unajua hizi kazi, yani polisi wako mahakama si kulinda, wao wenyewe wako front. Ndio maana FBI FBI inakuja muda, FBI ya Bongo inakuja sasa muda sio mrefu.
Kitu Matukio kama haya of course huwa yanapelekea baadhi ya watu especially au bodaboda kujichukulia sheria mkononi. Kama unakumbuka miongoni mwa wasafirishaji ambao huwa wanasumbua sana, huwa wanasumbuana sana na askari barabarani ni pamoja na bodaboda. Ukishakutana na tukio kama hilo, umekutana na story kama hiyo, maana yake hata unapokuja kukamatwa kisheria tu kawaida, unakuwa na hofu ya kwamba faino yako haitakuwa nzuri.
Eti fine.
Yes.
Inaitwa continuous assessment. Jamani, ukurasa wa 5 hii hapa. Polisi wanne kotini tuhuma za uporaji. Askari wanne wa kitengo cha intelijensia cha jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro wakikabiliwa na shtaka la wizi wa pikipiki ya abiria maarufu bodaboda kwa kutumia silaha. Kama itabainika ni kweli nitasikitika. Kwa sababu gani? Umetoka kitengo cha intelijensia afu umekamatwa kuiba bodaboda. Anyway, maafisa hao wa polisi wanatuhumiwa kuliiba pikipiki hiyo mali ya Ramadhani Singe katika kambi ya polisi. Katika kambi ya polisi. Sasa
Mbwa kala mbwa.
Tena mbwa wenyewe wa polisi. Na hiyo story inaendelea ukurasa wa 5 jamani. Usiongee sana kitu.
Kwenye gazeti Mwananchi, yes.
Kumbuka hii hapa ni tuhuma, so far ni tuhuma.
Yeah. Na upelelezi unaendelea.
Asante.